Kawaida nikiwa sambamba na wakali kibao kutoka Full Respect Family. Mwite the King of Fingers DJ Six Finger, basi bila kumsahau mkali wanamuita Omidi. Basi vile vile niko na mkali mwingine tena wanamuita The Real Voice DJ Murphy, la bila kusahau the King of Bombe DJ Msati kama kawaida katika mitambo ya sauti za wakubwa, na maanisha ni Full Respect Family Entertainment. Hakikisha unajipatia vigongo kutoka Full Respect Family. Picha zinazotoka Full Respect Family ni picha quality, picha bora kabisa. Unaweza kukaa kuangalia na rika lolote bila tatizo lolote. Katika 0753657787 ni namba the King of Fingers DJ Six Finger kama kawaida, unaweza kujipatia vigongo vyote vikali kutoka kwa mkali, lakini pia nikiwa sambamba na wakali kibao wanayefanya Full Respect Family zidi kuwa hewani zaidi siku hadi siku. Uyapo tena wanamuita mkali ambaye wanamuita GM Telephone, mzee wa vunja vunja bei. Vile vile pande za pale Singida niko na mkali wanamuita DJ Set, anapatikana ndani ya Never Give Up, ni majengo Manyoni pale karibu na jengo la ACT. Basi bila kumsahau mdimi wa pale stendi mpya Singida Misuna. Lakini pia niko na mkali mwingine tena wanamuita Simba, anapatikana Makiungu Center pale ndani ya Samaria. Lakini vile vile niko na mkali mwingine tena wanamuita J4 pale Pasua, bila kumsahau Baba Akram wa Njoro pale Pepsi. Bila kumsahau mkali mwingine tena wanamuita Makange Studio pamoja na Vijema Production kama kawa kama dawa, na The King of Bombe DJ Msati. Leo niko mitamboni kama kawaida sambamba na mkali wanamuita The King of Fingers. Kidogo kwa Msati, kidogo kwa Finger, mwanzo mwisho kama kawaida. Tunazidi kupeperusha bendera ya Full Respect Family Entertainment kama kawaida, na tunazidi kuwakimbiza mbele yao mbele yao. E bwana.
Nampenda lakini sina kitu.
Yeah, unaweza ukatembelea studio zetu ukifika pale njia Uswahilini Maua kama kawaida. Annex pale ni Full Respect Family kama kawaida. Mbauda sokoni bila kusahau Ngarenaro darajani. Lakini Singida ni pande za pale Jineri bila kusahau pale Mwaganga shule ya msingi. Fika pale Kibaoni karibu na shule mzee mzima Riziwani ndani ya Bombe Studio. Utakuta huduma za Full Respect Family kama kawaida. Yeah, basi nilivyokuambia kidogo kwa Msati kidogo kwa Finger kama kawaida katika moto mkali wa tena sambamba na mkali Yusuf Idrisa, tunazidi kusonga mbele zaidi. Yapo sasa ikiwa ni episode ya 5, tulikoishia katika episode ya 4, tunaunganisha tena katika episode ya 5. Bonge ya picha wanaita Ugly na The King of Fingers kama kawaida, twende kazi.
아버지가 사기꾼이고 선수고.
Okay, basi ni katika sehemu ya 5 tena hii hapa. Matukio ndo haya ya baadhi ya sehemu ambazo tumeweza kuzipita. Picha nzuri kabisa wanaita Ugly Alerting.
왜 안 가?
Kama kawaida mitamboni the King of Fingers DJ Six Fingers in the building the 1 and 2. Wanaturudisha nyuma kutuambia kwamba tayari bwana mdogo alishaondoka nyumbani pale kwa ajili ya kuweza kwenda kujitafutia kipato na pia kumsaidia mama yake ambaye tayari mama amekwisha kuachwa, yani ameachwa mjane na mume wake.
아들로
Sasa aliacha barua bwana mdogo kwamba yeye anakuelekea sasa ni kwa ajili ya kujitafutia pesa, na akimwambia mama akae kwa amani, akae kwa afya, usinitafute na wala sintaweza kukusahau, maana ni mama ambaye alikuwa akimpenda sana Uchali.
너무나 고다니다.
Lakini pia wanasema matatizo ambayo mambo ambayo yanaweza kutokea katika hii dunia ni matatizo ya kibinadamu, ambapo siku zote familia inakuja kuwa familia tu.
허전해. 살아. 정치지 마시고.
Na inasemekana kwamba yule bwana mdogo aliendelea kumsaidia mama yake huyo kwa muda mrefu sana. Sasa inasemekana siku moja Chali akiwa na mjomba wake anaambia msiweke vitu hapo, akamwambia alafu haraka fungeni hapo. Funga sehemu hiyo. Picha safi sehemu ya 5 inaita Ugly Alert. Ugly Alert. Anaambiwa Chali waweze kufunga yeye pamoja na mjomba wake. Wakafunga sehemu ile ambayo alikuwa anauzaga dawa, sehemu ambayo alikuwa anajipatia kipato Uchali kwa ajili ya kusaidia familia yake. Sasa mbona mli chakula?
어이가 해주도
Akamwambia chakula chake kilikuwaga kizuri kweli, lakini sasa hiki chakula cha leo vipi?
없으면 올게. 나리 우유 다 보고
Kwa sasa unafikiriaje? Anaambia tayari nishampatia na kila kitu. Kwa hiyo nyewe kuweni makini tu, kuleni chakula.
뭐해?
Tawatafutieni kitu kingine.
그래서
Anaambia kwa nini huwezi kumtafuta? Ina maana huisi alikuwa mpendi?
면서 팩팩거리
Ina maana wewe hutaki kumuona kaka yako mkubwa? Anaambia unadhani unaweza kumtafuta?
하는 거니.
Anaambia leo kweli na hakika naweza kumpata ndugu yenu. Chukueni uangalifu kwa mtoto wetu.
예?
Haya, Nari Mama anaondoka. Mama alikuwa anawaaga watoto wake, anasema anakwenda kwa ajili ya kumtafuta kaka yao mkubwa ambaye aliondoka.
정말 찾아올까 엄마.
Anaambia kweli mama anaweza kumtafuta?
어떻게 알아?
Anaambia nitajuaje sasa? Sijui kama ataweza kumpata huyu kaka yetu. Basi yule mtoto ambaye ni Nari akabakia pale. Hai, sasa mjomba huko anasema ni kitu gani hiki jamani?
히다.
Alikusanya watu wengi sana. Akamwambia huyu ni nyoka mweupe na hapa pia kuna nyoka mweusi.
지나가는
Chali akawa anagawagawa dawa kwa ajili ya kuwauzia watu mbalimbali waliokuwepo pale, lakini leo hajawa na raha.
살사사.
He, mara mama alikuja.
엄마!
Anaambia unafanyaje hapa?
엄마!
Kwani umemwacha mama yako peke yake?
네가 지금 전국 다에서 돈!
Eh? Bado mdogo sana, unaenda kutafuta pesa kwa ajili gani?
내 지금 여기서 뭐 하고 있는 거냐고!
Saizi ulitakiwa kuwepo shuleni. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uwe hivyo? Mama akampiga sana yule mtoto.
그런데
Chali akimwambia, anasema mama alinipiga sana lakini ilikuwa haiumi. Kwa nini sijajisikia maumivu? Alijikuta amemkumbatia mama yake.
했어요.
Anaambia kweli mama, nilikosea. Nilikosea. Mama mkono wake uliishia njiani baada ya Chali kusema kwamba alikosea. Hii ni kweli. Anasema mama, ni kweli nalikosea. Mbele za watu wengi tu. Akajikuta mama amekumbatia mtoto wake. Maana huyu ni mtoto wa mume wake.
못했어요.
Kweli ni mama yake wa kambo, lakini atafanyaje? Chali hajawahi kumuonaga hata mama yake mzazi. Anasema mama, nalikosea. Watu wengi ambao walikuwepo pale wakabaki wanamshangaa huyu Chali akiwa anatoa machozi pamoja na mama yake huyu juu ya kile ambacho kilijitokeza. Ni katika sehemu ya 5 hii hapa. Mjomba naye akabakia ametulia na vindevu vyake mchwara. Ameweka vindevu vya kuchekesha hivi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ama kwa ajili ya kuweza kuwachekesha watu juu ya kuuza zile dawa dawa ambazo zilikuwepo pale. Lakini si dawa zenye vipimo vya uhakika kwamba zinaweza kuwasaidia watu, hapana. Bali ni dawa tu ambazo walikuwa wanaziuza kwa kujitafutia pesa, madawa fulani ya Kichina na pia Kikorea. Baadaye mama aliondoka, akamwambia huna haja ya kufanya hivyo.
이러지 않으셔도
Akamwambia hapana, huyu bwana ni mtu mwema tu.
잘 좀.
Anaambia basi kuweni kuwa mwangalifu juu ya huyu bwana mdogo. Akamwambia sawa, asante.
됩니다.
Nashukuru sana kumwangalia mtoto wangu kwa kufanya kazi pia. Anaambia unasali sana, naomba sana.
애 내
Ila kweli utakuwa salama kwa ajili ya kuwalea watoto wanne tena peke yako? Anaambia sisi ni familia moja.
서로 끼고
Kwani ni vigumu sana? Lakini ni ngumu sana, lakini lazima tuweze kuwa pamoja.
찜질을 해요.
Kama ataondoka tena, naomba usije ukamkubalia, ikiwezekana mpige arudi. Basi sawa, nimekuelewa. Anatakiwa kwenda shule. Jensue, lazima umsikilize mama yako.
말씀 잘 듣고.
Ishi salama huko unapokwenda, sawa? Umsikilize mama yako. Hakuna jambo zuri katika hii dunia kama kumsikiliza mama. Chali anasema ndio. Basi alikubali kwenda kumsikiliza mama, akaishi naye, maana mama ndo ameachiwa jukumu la kumlea Chali. Na ukumbuke baba alikufa kwenye mikono ya mama huyu. Kulikuwa kuna sababu kubwa ya mama huyu kumlea mtoto, maana yeye ndo alisababisha kifo cha baba. Yaani mzee alikufa baada ya kumsaidia mwanamke huyu yani akagongwa yeye na gari.
아들은
Aise, anaambia mwanangu, sisi ni familia member.
때로
Haijalishi nini kilichoweza kutokea. Hatuwezi kuachana, tusiachiane mikono.
는데 남달리 인간성이
Kitu cha kwanza ni kwamba si nitakuadhibu kama endapo utaondoka, lakini mama hata kama akikuchukia kiasi gani itakuwa hivyo. Kaambia si nitakuweza kuacha uweze kuondoka tena mwanangu. Chali anasema basi sawa mama.
우리 큰아들이 엄마라고 부르는 소리가 왜 이리 좋을까나. 이제 엄마라고만 부를 거예요.
Basi sawa, kuanzia sasa nitakuita mama, sintaweza kuacha mpaka utakapoweza kuniambia. Akaambia kuanzia hii siku haitaweza kufika.
소리가.
Najisikia vizuri sana katika moyo wangu pia. Mama pia atakuwa anafurahia sana kuyasikia hayo maneno ama maneno mazuri hayo ya kuniita mimi mama. Basi alimshika mkono. Chali anasema ndo siku mama ambayo ndo mara yake ya kwanza kuupata upendo wa mama. Hajawahi kupataga upendo wa mama katika maisha yake. Hii ndo mara yake ya kwanza kuona kwamba anapata upendo wa dhati kutoka kwa mama. Alihisi kama ni malaika amekuja akamgusa na kumsababishia kupata upendo wa aina hiyo. Alizaliwa kwa mateso, anaishi kwa maisha ya aina hiyo. Anaishi kwa maisha ambayo katika hii dunia wako watu wengi sana wanaishi maisha ya aina hii. Wanalala majalalani, wanakula majalalani. Sina maana kwamba ni vichaa au haina maana kuwa wao ni vichaa, bali ni maisha magumu yanayosababisha mtu anajikuta ameishi katika maisha magumu tangu amezaliwa hadi siku yake ya kufa, anakufa kwa mateso pia. Kwa hiyo unaambiwa familia ni familia tu, usijali ni nani, ili mradi wewe mtu umechangia naye au una damu naye, una familia naye, Basi ni familia yako, na ndio maana sisi ni full respect family. Maana yake ni kwamba sisi ni familia moja, na ndio maana tunaishi pamoja, tunafanya kila kitu pamoja, tunafanya ushirikiano pamoja. Kwa hiyo katika hii dunia unapokuwa na familia ndivyo ilivyo. Chali anasema tangia nimeweza kuzaliwa, tangia nilipozaliwa sijawahi kulala kwenye bega la mama kama hivi. Ikawa ni mara yangu ya kwanza kulala begani mwa mama. Ikawa ni mara yangu ya kwanza kusinzia nikiwa nimelala kwenye bega la mama yangu. Nikapata usingizi mzuri sana siku ile. Nalifurahi. Maisha ndivyo yalivyo bwana. Upendo wa mama ni kitu kingine tu katika hii dunia. Lakini pia hapa Tanzania kuna mama wengi sana ambao wanaacha watoto wao wanaishi maisha magumu. Japo hatujui hawa huyu Chali yeye mama yake mzazi aliendaga wapi au ni nani. Lakini hivyo ndio jinsi ilivyo. Basi likafika hapa. Wao walikuwa wamelala, dereva kabidi aweze kwenda kuwaamsha. Se, wateja tumeshafika. Ah, basi vizuri.
다 왔어요.
Mama tumeshafika. Sasa mama alikuwa amelala. Lakini Chali alipogusa mkono tu wa mama, mkono ukawa umelegea mkono wa mama huyo. Huwezi kuamini katika hii dunia ndivyo mambo yalivyo. Alishangaa, ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupata upendo wa mama. Lakini huwezi kuamini mama akapotelea kwenye basi. Ikawa ni kama ile nyimbo ya Rita ya Malo. No, kwenye basi dereva alipomwamsha ndivyo ilivyokuwa. Hivi ndio jinsi ilivyotokea. Dogo akashangaa sana. Katika hii dunia na mkosi gani yeye maskini ya Mungu? Mama anapotelea kwenye basi. Aliita mama yeye. Ndio kwa mara ya kwanza akimtingisha mama, tayari ilikwisha legea viungo vyote. Hakika tayari mambo yalishabadilika kwa mama huyu. Maana yake ni kwamba hakuna namna yoyote. Inasikitisha, machozi yanaweza kukutoka, lakini inabidi uvumilie tu.
엄마.
Maana ndiyo maisha yetu. Anaambia mama tushafika mama, amka. Mama tushafika, tafadhali naomba uamke mama yangu. Alimuita mama yake, mama amke, maana tayari walishafika. Anaambia mama tafadhali amka.
집에 가야죠, 엄마. 엄마.
Anasema tushafika nyumbani mama. Mama tushafika nyumbani. Alimuomba sana kumwambia mama yake kwamba tayari washafika nyumbani.
엄마 일어나세요. 집에 가야죠.
Akalia na kulia kumlilia mama yake. Anaambia mama amka basi, tushafika nyumbani, amka turudi zetu nyumbani. Mama tafadhali amka mama. Alimwamsha mama yake, lakini maskini ya Mungu haikuweza kujitokeza kwa mama kuweza kuamka. Maana tayari Israeli ama malaika mtoa roho ambaye alipewa kazi ya kufanya jukumu lake alishalitimiza. Ndani ya basi hilo mama aliweza kupoteza uhai. Inawezekana ni kutokana na stress au kutokana na matatizo ambayo yanaikumba familia yake. Alijikuta amekufa kutokana na stress, labda pengine alikuwa na maradhi mengine ambayo yalikuwa yanamsumbua. Basi ikawa picha zimeambatanishwa, picha mbili, picha ya baba akiwa amepoteza uhai na picha ya mama akiwa amepoteza uhai. Hao wengine wakawa wanamlaumu, ni kwa ajili yako wewe, tayari kwa ajili yako wewe na baba yako ndo mama yetu ameweza kufa. Kama usingeweza kuwa na sisi basi tungeisha vizuri tu. Wewe ni omba omba. Sasa tutafanyaje? Ina maana sisi tutakuwa omba omba. Naambia watoto eleweni basi, mudi wenu mnaokuwa nao sio mzuri. Lakini sio makosa ya Jinsu. Anaambia ni sawa tu, mwache anipige kutokana na moyo wake jinsi unavyofikiria. Mwache afanye vile ambavyo moyo wake unaona ni sahihi. Anasema kama mama yangu asingekutafuta basi asingeliweza kufariki dunia tena. Asingekufa kama ilivyoweza kujitokeza leo.
그러게 왜 집은 나가지만 않았어. 우리 엄마가 찾으러 가지 않았을 거잖아. 이혼을 해도 쫓아내진 않았을 거란 말이야, 이 바보 자식아. 그냥 미워만 하면서 같이 살았을 거란 말이야.
Basi wakalia sana. Anaambia basi tuendelee kuishi pamoja. Chali aliomba waweze kuendelea kuishi pamoja. Picha yenye huzuni sana. Ilinisikitisha sana, hata mimi imenisikitisha sana tena kwa hali ya juu. Dogo akaomba waendelee kuishi kwa pamoja, maana mama amesema wao ni familia. Haijalishi kuna nini ambacho kinajitokeza kati yao, lakini unaambiwa unapokuwa wewe ni familia na mtu, basi mtaendelea kuwa familia katika maisha yenu. Basi zikawa picha mbili, Picha moja ni ya mama ambaye tayari amepoteza uhai kwa stresi pamoja na mengi ambayo alikuwa akitokea. Lakini picha nyingine alikuwa ni picha ya baba ambaye tayari. Mjomba akamvuta Chali pembeni waweze kuongea. Mjomba anasema sasa nifanyeje? Nifanye kitu gani?
볼 수도.
We peke yako tu huwezi kuchukua angalifu juu ya kila kitu kwa upande wao. Peke yako huwezi kuwasaidia, huwezi kufanya chochote. Anaambia nitafanya jinsi niwezavyo. Kaambia utawezaje? Utawezaje kufanya?
제가 다 알아서 할.
Anaambia nitafanya vile nitakavyoweza.
더 고마워요.
Nashukuru sana kwa kunisaidia pamoja na mazishi ya mama. Wewe sasa waweza kwenda. Anko anashangaa atafanyaje? Chali anambia anko aweze kuondoka tu, ila yeye anaweza kuchukua uangalifu juu ya mambo yote.
학원 다니게.
Basi wakamtolea manguo ya mdogo wake na begi na nini, na yeye mwenyewe akamwambia ondoka.
이제 진짜 남.
Ambia pumbavu, kwa nini ulikimbia nyumbani? Wakampiga kweli. Sasa tunashangaza dunia nzima. Akaonekana Chali yeye ndo mkosaji, ndo amesababisha kifo cha mama. Lakini pengine labda wangefahamu ukweli ndani yake. Dogo akajiona ni mwenye mikosi katika hii dunia nzima. Alijiona yeye ni mwenye mikosi sana. Hakika pengine asingekuwa na kitu kingine ambacho anaweza kukifanya katika hii dunia zaidi ya hayo yaliyoweza kujitokeza kwa leo.
진짜 가면 어떡해, 누나. 우리끼리 어떻게 살아. 가봐.
Anasema kama ni akiondoka kweli tutaishije? Akamwambia mwache aondoke zake. Ukimfungulia mlango sintakuacha na wewe, mwache aishie. Kaona sasa kilichobaki ni nini? Akarudi kulala na mtoto yule mdogo ambaye ni mdogo wao. Dada alikuwa na hasira sana anaonekana. Lakini yule mtoto mwingine wa kiume alivumilia, maana yeye ni mwanaume. Alijua nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya hayo yote. Basi dogo haise anaangalia baadhi ya vitu ambavyo vinamkumbusha mbali sana. Ryu aliangalia hivyo, kwa maana ni kwamba yote yaliyoweza kujitokeza ni maisha ya kawaida, ni maisha ya binadamu. Machozi yake ndo haya yalikuwa yakisambaratika namna hii. Lakini leo hii tena katika hii dunia hana mtu wa kumtegemea, hana mtu ambaye basi ataweza kumsaidia. Maisha ndivyo yalivyo, na katika hii dunia lazima ukubaliane na kila aina ya jambo ambalo unaweza kujitokeza. Hata mvua iliponyesha bado alikuwa pale nje, naye akijaribu kulia, akijaribu kuyafikiria yaliyoweza kujitokeza katikati yake, akijaribu kufikiria nini ambacho ataweza kukifanya. Akanyeshewa na mvua sana bwana mdogo. Maana ni kwamba hakuna namna yoyote. Maana kwamba hakuna namna, lazima akubaliane na kile ambacho kimeweza kutokea. Basi yule mtoto wa kike akawa bado amelala ndani, lakini huyu mtoto wa kiume akamwonea huruma sana kaka yake. Bado alikuwa amesimama pale na mvua inamnyeshea na baridi kali ilikuwa ikimkuta. Akafikiria kitu gani ambacho angeweza kukifanya angalau, maana huyu ni ndugu tu. Akarudi huku ndani alipokuwepo dada, akapiga magoti.
있어.
Anaambia hawezi kuondoka dada, mvua inanyesha pia, jamaa haondoki, bado mvua inamnyeshea. Alipoona dada hamsikilizi, akaamua kwenda mlangoni. Alikwenda kumfungulia mlango. Aliona huyu ni ndugu yake tu. Alikwenda naye akasimama kwenye mvua uchali. Anaambia twende ndani. Anaambia nitasubiri hapa Jinju, tulia tu.
내가 문 열고 나
Anaambia hapana, nilipofungua mlango hajasema chochote.
있어.
Jinju hajasema chochote nilipofungua mlango. Maana yake ni kwamba amekubali. Hajalala.
아무 말도 안 했어.
Kwa hiyo bado anasikia, anaelewa kila kinachoendelea. Amesikia nikifungua mlango, maana yake ni kwamba angelinikataza. Lakini kwa kuwa hajanikataza, hii ina maana kwamba tunaweza kuishi pamoja sasa. Basi akamshika mkono ndugu yake. Dogo alikuwa analia eti huwezi amini.
잘못했어.
Anaambia nilikosea. Ni bora hata nisingekimbia nyumbani ese. Bora nisingeondoka nyumbani. Nalikosea kweli, kwa kuondoka nyumbani ilikuwa ni kosa.
너희들 보고
Anasema hata hivyo kweli nilipoondoka hakika niliwakumbuka sana. Naliwakumbukeni sana.
Nikawakumbuka sana, kaambia wewe ni mjinga kweli. Bora usingekimbia nyumbani. Wewe ni mpumbavu kweli yani. Anaambia samahani kweli, unisamehe sana. Kweli naomba samahani. Akaomba samahani sana. Do, ikawa hivyo, wakawa pale kwenye mvua wanalia wakiwa wamekumbatiana ndugu wawili. Akimwambia samahani. Lakini huyu naye huku ndani majonzi alikuwa anampata, machozi ndio hivyo. Akimwangalia mdogo wao wa mwisho, kale katoto kadogo maskini, katoto kadogo kweli kweli. Haise, hatafanya nini ikiwa maisha ndo hivi? Kwa nini sasa? Kwa nini maisha ni hivi? Ni kwao tu au kwa kila mmoja maisha yako hivi? Sina hakika.
오늘은 특별히 맛있게 김치찌개 끓였으니까 어서 먹어.
우리 고아원으로 가.
Basi haraka kuleni. Hivi ni kweli tunaenda kwenye kituo cha watoto yatima? Eti tunakwenda kwenye kituo cha watoto yatima?
수
Waliulizwa. Sasa tutafanya kitu gani?
없어.
Anaambia haiwezi kutokea.
들 이렇게
Nyie hamwezi kuja kuwa hivyo.
내 책임이니까
Eti kwa sababu ya baba yangu na mimi, nyie baadaye mje kukaa kwenye kituo cha watoto yatima. Ni jambo lisilowezekana hata kidogo.
먹고 살 수는 있을 거야.
Nadhani kwamba mimi nitaweza kuwaleeni nyie wote wawili.
보내고
Kaambia usijifanye wewe. Wewe unawezaje kutulea sisi? Anaambia naweza kufanya hivyo.
해야 돼.
Lazima nifanye hivyo, naweza.
네?
Kwa hiyo sasa unataka kuweza kusema kwamba najitolea kwa ajili yetu? Nataka kuwa mwema kwa upande wetu.
아니,
Usitupeleke, kwani usitupeleke kwenye kituo cha watoto yatima? Kaambia hapana. Anaambia hamna haja ya kuweza kunifanya mimi hivyo. Anasema ni makosa yangu mimi pamoja na baba yangu. Kwa hiyo ninachohitaji ni kupokea msaada wangu na kuendelea kuishi vile ambavyo mnaweza kuishi na kuendelea pia kunichukia mimi.
못
Lakini mimi nitafanya kila kitu.
수 있어?
Kweli kabisa utaweza kuyahakikisha yanakwenda vizuri mambo yote kwa ajili ya kutulea sisi?
뭐?
Anaambia msiniangalie hivyo.
한 놈이
Mimi nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya nyie mkaweza kupata angalau chochote kitu. Basi unaambiwa Chali akaamua kufanya baadhi ya biashara mbalimbali. Halikubali kuteseka, uza magazeti, akafanya kila aina ya kazi. Kitakachotokeza mbele yake alikifanya kwa furaha na upendo tu, akiwa na maana ya kutaka kufanya kazi. Wewe dogo subiri, akasubiria, akatoka mama mmoja. Nilishakwambia kwamba usiwe unaniachie, usiachie magazeti. Kaambia Ajuma usiwe hivyo bana Ajuma.
진짜로 너
Nitakupatia bure tu kwa miezi 6. Alafu wewe angalia, kaambia nimekwambia hivi.
그런데
Sitaki, kaambia sikiliza Ajuma.
아줌마 네?
Lakini Ajuma kuna tatizo gani? Hebu angalia sura yako, umekuwaje huku kwenye uso? Hivi kuna mtu amekuchapa makofi au ni nini? Hebu niambie unasemaje? Hivi ndio hivyo nilivyo. Hasa sina chochote special naweza kufanya. Kaambia kweli?
유로 고로
Yaani sura yako inaonekana kama imekuwa hivyo. Hebu angalia. Haya, nenda kasome gazeti ndani. Nitakupa kwa miezi 6, muda mwingine pia utakuwa unanipatia. Hii ni kazi alikuwa anapewa kusambaza magazeti. Kwa hiyo akawa anaacha kwenye nyumba hii. Asante Ajuma. Wewe mtoto subiri. Umenichezea triki tena wewe. Yaani huyu mtoto asipumbavu huyu mtoto kweli. Basi dogo akaendelea kufanya biashara mbalimbali. Ni kazi ambazo zinaweza kumuingizia kipato mtu yoyote ambapo anaweza kujitoa. Basi alipata tena kazi nyingine leo akiwa mbeba mdogo wake.
아니
Alikuwa anauzauza maziwa. Haya maziwa anajaribu kuambia kuwa shawishi baadhi ya watumiaji, anambia hebu soma hapa, angalia jinsi ambavyo ilivyo. Hivyo ndo jinsi ambavyo ilivyo katika hali halisi ya maziwa.
아버지가 사기꾼이고 푼수고 멍청이였어도 진짜 많이 사랑했다. 아버지, 아버지.
왜 안 가? 이제 니네 아버지도 없잖아. 우리랑 아무 상관도 없잖아. 그런데 왜 안 가냐고! 친구인데!
비롯해서 지방질, 단백질, 탄수화물, 무기물과 비타민, 효소 등 여러 종류의 미량 성분까지. 게다가
Basi akawapa faida mbalimbali za maziwa ikiwepo na vitamin C na vitu vingine mbalimbali. Akamwambia kweli jaribu tu. Ladha yake ni nzuri sana. Haya maziwa ni vitu vyenye ladha nzuri sana. Basi kauza maziwa huwezi kuamini. Kaambia kunyweni ni chakula kizuri sana. Maziwa ni kitu kizuri sana. Angalia jinsi ambavyo ilivyo. Basi akaendelea kujitoa kwa vitu mbalimbali. Leo kaja hapa kuomba kazi ya kufanya usafi.
참말로.
Utaweza kweli? Akamwambia ndio.
아, 번쩍.
Hey, naweza, yani nitaweza kufanya usafi kwa ajili wako. Akamwambia patang'aa kabisa. Akamwambia hapana. Wewe bado ni mdogo sana. Siwezi. Wewe unadhani kwamba utaweza kufanya? Akamwambia kweli, nimeshakwambia mimi nina uhakika naweza kufanya hii kazi. Kama uniamini, basi nipatie bila kunilipa, niachie hata siku mbili au siku moja niweze kufanya usafi.
뒤에서 사장.
Wewe mwenyewe utafurahia kazi yangu. Basi yule president wa hapa akampatia nafasi Chalia kufanya usafi, angalau basi aone kama Chalia ataweza kufanya vile ambavyo wao wanahitaji katika kampuni yao. Pengine anaweza kupata kazi hiyo. Dogo anatafuta kazi huku na kule, kwa hiyo akafanya usafi huku akiwa amemlaza yule mdogo wake, yule mdogo wa kike ambaye alikuwa ameweza kuachwa akiwa mdogo sana. Kalala pale dogo akawa anaota na nini. Do kafanya usafi huku na kule, patang'aa kweli kama jinsi alivyoweza kusema, kwa sababu ni mtu mwenye jitihada kubwa sana za kufanya kazi. Na kitu kizuri katika hii dunia na katika maisha haya ni kufanya usafi ama ni kuweza kujituma kwa kufanya chochote ambacho unakihitaji. Endapo unahitaji kazi, fanya jinsi ambavyo unahitaji wewe, yani fanya jinsi inavyotakiwa ili uweze kujipatia chochote. Basi baada ya kurudi kwenye shughuli zake, anakuja kulala yeye pamoja na mdogo wake hatimaye katika sehemu hii.
아직 3시야. 더 자.
Anaambia saa hizi ni usiku sana, lala. Damu? Kaambia ndio damu. Wapi? Pwani damu.
웬 코피가 나오고 그래.
Mungu wangu, kwa nini damu inatoka puani mwangu? Hata yeye mwenyewe hakujua kama damu ilikuwa inatoka puani. Basi
안 돼.
응?
unaweza kuangalia juu, yani unaweza kulala kuangalia juu.
보름.
Kichalichali. Kaambia umejuaje? Nini cha kufanya? Umejuajuaje kwamba natakiwa kufanya hivi? Ulikuwa ukifanya nini mpaka ukawa hivi?
땅 청소
Anaambia nimepata kazi ya kufanya usafi katika sehemu fulani.
어?
Kazi ngapi ambazo umeweza kufanya? Kaambia kadhaa hivi. Yaani kwa kweli kwa jinsi anavyofanya kazi, anaambia mdogo wangu, leo umenifuata kila sehemu.
열려다 요?
Ilikuwa ni ngumu sana kwako, eh? Ilikuwa ni yani alipata wakati mgumu sana huyu mdogo wake. Sasa wakati wanaenda shuleni hao wawili.
자꾸 어이한테 말 시키고 그래?
Kwa nini tunaongea hivi eh?
누나.
Dada najisikia vibaya sana kwa huyu Chali. Kwa Hoi, wanamuitaga Hoi.
먹지 말라고 했지.
Sasa unajisikiaje vibaya kwa Hoi? Kwa nini ujisikie vibaya? Anaambia maisha yetu yamekuja kuwa hivi kwa ajili ya Hoi.
엄마 돌아.
Baba yake ndo alikuja kufanya hivyo. Mama yetu amekufa kwa sababu yake huyu Chali. Kaambia lakini.
야, 말대로
Lakini nini? Lakini nini sasa? Nini unataka tufanye kwa upande wake?
우리한테 지은 죄에 비하면 세 발
Usijisikie vibaya kwa mtu ambaye anaweza ametusababishia maisha haya sisi.
는 거야. 해달라고 한 거죠.
Anasema afanya kwa ajili yetu, lakini hakuna, afanyi kwa ajili yetu, ni jukumu lake.
진짜 남매면
Usijifanye uko karibu naye. Angalia jinsi ambavyo anatufanyia kila kitu.
진짜 오빠랑 형, 난 다 저래
Tukimfanya kama ndugu yetu, hatajisikiaje unadhani? Angalia, baadaye tutakuja kufanana naye. Anaambia mimi tayari nimeshakuelewa unachosema.
내는 거야.
Kwa hiyo unanikasirikia sasa? Kaambia hamna, sikukasiriki.
먹여 살리겠다고
Amesema atachukua angalifu juu ya maisha yetu kila kitu. Lakini nani atajua nini kitakachoweza kutokea? Nani anafahamu hilo?
한다고.
Kama atashindwa kufanya kile ambacho tunakifikiria, unadhani nini ambacho kitatokea kati yetu?
알아들어?
Hebu nisikilize, umenielewa? Chali akasema ndio, nimeelewa. Sasa dada bado anataka umfanyie vibaya Hoi. Lakini sasa wakati ule baadaye kitu ambacho kiliweza kutokea, dogo yeye atafanya kile ambacho ataweza kuambiwa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kila kitu. Leo kaja hapa akafanya hivyo.
사 먹어. 커피숍
Hai, kwani tusinunue, kwani tusiende kununua juisi kule? Akamwambia, dada wewe ni mzuri sana.
얼굴
Unafikiria vibaya lakini na uzuri wako wote.
생도 넘지라.
Hebu angalia, hizi hapa kwa kikombe ni shilingi 3000 tu.
아니
Na nitawauzieni kwa shilingi 1000 kwa kila mmoja.
만에
Kweli kabisa nawaambieni. Mimi hapa siwaambieni uongo. Siwezi kuambia uongo, nawaambia ukweli kabisa. Kabisa hii nimetengeneza mwenyewe, nimenunua dukani na nikalikata nikatengeneza juice.
가요. 이렇게 백
Kwa 100% ni juice safi. Hebu nusa jinsi ilivyo. Hebu onjeni kwanza.
시면 다른 데 거 돈
Nyie wote mnatakiwa kujaribu muone jinsi ilivyo. Angalia juice ilivyo.
팔아.
Juice inaonekana safi.
얘 말빨 죽이네.
Huyu chali kweli anaongea eh? Haya, tupatie sisi. Akamwambia dada kweli mmeongea vizuri.
이게
Kule walipokuwa anaenda ni 3000 kila kikombe, lakini yeye anauzia bukubuku. Walivyoonja, juice ya limao ni tamu kweli.
3,000원입니다.
Haya, hii hapa shilingi 3000 ya sisi wote watatu. Asante, karibuni tena. Hivyo ndo jinsi alivyokuwa anafanya. Sasa kaweka pale nje.
다 아저씨 더
Biashara inaonekana vizuri, akamwambia ndio juisi.
한 잔이라도 더 팔아야지.
아이, 드세요.
Unafanya hivyo kwa ajili ya kupata pesa. Akamwambia hamna.
라도
Zaidi ni kwamba usipate faida nyingi, pata hata faida kidogo.
마등하는 게 기토에
Naona jinsi gani unavyoweza kufanya, na ndio maana nikawaza kuachia uweze kupata kutumia sehemu hii.
있지 않.
Anasema katika haya maisha sintaweza kusahau wewe mzee.
내 장하다마는
Anaambia najua unapata wakati mgumu sana kutimiza majukumu yako, lakini utafanya kwa muda gani kitu kama hichi na mtoto kama huu?
면서
Na huyu mdogo wako bado hajakua, mpaka atakapoweza kukua utaweza kumlea mtoto mpaka afikie kote huko? Hauogopi kufanya jambo kama hili? Anasema ni kweli naogopa.
그렇겠냐?
Sasa kwa nini usiogope basi? Anaambia kweli naogopa sana bwana mkubwa.
처럼 살
Kila usiku nasali kwa ajili ya baba na mama. Kwa hiyo tutaweza kusurvive kwa ajili ya maombi ambayo naweza kuyafanya.
양치
Na wala sijui nini ambacho nitaweza kukifanya, lakini baba yangu alishaniachia hivyo. Najua Mungu lazima nitakuwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa haya ambayo anayafanya kumsaidia mdogo wangu pia. Mzee alimuona mtoto ni mtu mwenye akili sana. Ah, karibu karibu. Jamani, kila mmoja karibuni muweze kujaribu.
거자요. 넌 1,000원이.
Hii hapa ni moja kati ya juisi ya malimao ambayo iko hapa, ni shilingi 1000 tu. Sasa renti ya nyumba yao, maji bili, kosti za yani pesa, yani anagawagawa pesa kwa ajili ya huku huku huku. Anaambia mjioni kwanza muone kitu gani ambacho anakifanya. Yani amepata pesa anazigawa. Hii hapa ni kwa ajili ya kodi, hii ya nini ya nini, kila kitu.
용돈 15,000원?
Jinju pocket money yake hii hapa ni 15,000. Yeonsoku pocket money yake ni 10,000.
7,000원.
Johnson pocket money yake ni 10,000 pia.
사업성을 타고났나 봐.
Ah, sasa hii ni zawadi kama kwa ajili ya biashara. Sasa anafanya biashara ya kuuza juisi kwa ajili ya kujipatia pesa kidogo.
용돈 하게 됐.
엄마.
Ah, asante. Huyu kashukuru, huyu ndo kiburi atakaye kushukuru. Anachukua pesa lakini sio kwamba hashukuru achukui pesa, anachukua pesa lakini kushukuru yeye ndo hataki.
자, 척할 수 없죠?
Baada ya hapo, haya usahau kunipatia kitu. Ah, basi anacheza na mdogo wake, wanafurahi.
야?
Unafanyaje?
그래서 야.
Eh?
응.
그럼 먼지투성이일 텐데 깨끗하게 빨아서 줘야 할 거 아니야.
Hiyo si umenunua mtaani kule? Kaambia ndio. Sasa akatupie kule kwenye dasti, akaambia hapana, nimenunua kwa ajili ya kucheza na mdogo wangu kijimdoli fulani. Basi ndivyo upendo unavyokuwa. Anaambia angalia jinsi inavyokuwa. Inakuwa bomba eh? Akikaa na kijimdoli hapa.
먼지투성인 것보단 이게 나아.
오.
Ah, ni sawa basi sawa. Basi sasa hivi yule mtoto mdogo ameanza kuwa na furaha kidogo. Muda ukazidi kwenda, bwana mdogo ambaye unamuita Heyi akaendelea kukua.
하고
Maisha yakaendelea kusonga akiwa pamoja na mdogo wake, akitembea huku na kule.
오빠
Maisha yanasonga akimwimbia mdogo wake pia.
언니 곰
Mzee mzima huyo chali wanamuita Heyi.
작은 오빠 곰은 똑똑해. 애기 곰은 너무 귀여워 너무 귀여워. 으쓱 으쓱 잘한다.
Hii ni nyimbo nyingine, sio tantarata pia pia kila siku.
으쓱 으쓱 잘한다.
아빠 곰은 날
Basi muda kuweza kupita, ilikuwa ni miaka 6 baadaye.
어요.
Wakawa naimba na mdogo wake. Chali yako huyo anamuita Heyi alikuwa sasa hivi ndo huyu hapa.
곰은
Yeho Yi. Huyu ndo Yeho Yi sasa.
아빠 곰은 똑똑해. 애기
Mdogo wake sasa hivi amefikisha umri wa miaka 6.
고기
Basi maisha yalikuwa yanasonga.
으쓱 잘한다. 으쓱 으쓱 잘한다.
네가 멋있냐?
We handsome. Mara leo akasikia ameitwa handsome. Kuna kabinti fulani kalikuwa hapa. Jamaa aligeuka, anambia, Nuna,
뭘 가르치려면 똑바로 가르쳐라.
kama unataka kumfundisha mtoto basi unaofanya ni kitu kizuri, lakini kama unataka kufanya tu ujinga, lakini poa.
하면 이상형이 아니어서 그냥 왔다. 됐냐?
Sawa, lakini kile ulichoweza kufanya ni kitu changu, mimi nashukuru Nuna.
키 크지?
Lakini unajua unachoongea ni sawa kabisa.
생겼지. 이 정도면.
Hayo yote unafanya haitoshi.
근데
Ukisema mimi sio mzuri sawa, ukisema handsome pia poa tu.
있는 거.
Eti mdogo wangu kuna tatizo, anambia hakuna tatizo lolote, mimi nashukuru tu.
진짜.
Wewe pumbavu nini? Huyu mtoto kila siku si uko naye. Mara opa akamwambia Nari, tulia usijali.
왜 이래?
Una shida gani? Mbona mkononi mwako uko hivi? Anaambia ni sawa tu.
이거 상처
Nilikuwa siko makini nilipokuwa nafanya kazi.
어.
He, sasa ni nini ambacho angalia itakuja kuwa hatari? Kaambia usijali. Kaumia sana mimi, unaniambiaje usijali? Unasemaje patapona wakati Haujawa makini ulichokuwa unakifanya. Basi yule Nuna akawaleta huku Nari pamoja na Heyi, kaja kumpatia Heyi dawa.
어떻게 하루도 멀쩡한 날이 없냐?
공사장에서 일하다 보면
Ah, sasa hivyo ndo jinsi ambavyo wanavyokuwa siku zote.
일하고 대체 잠
Kila siku wanafanya vikazi vidogo vidogo tu. Sasa ulala lini? Unataka nilale?
어?
Ha? Kwa hiyo unafanya kazi masaa yote bila kulala?
어?
이럴 거였으면 벌써 일.
Sasa
뭘 믿고 날 이렇게 만만하게 보는지 몰라?
누나의 고매
kwa nini nafikiria siwezi? Naamini kabisa Nuna, wewe morali wako sivyo.
나리는 그냥 집에 두고 공사
Nari itakuwa ni vizuri kama endapo atabaki nyumbani.
주연
Anaambia anakuwa na wewe kwenye construction kila siku, akamwambia Jinju tayari atakuwa anafahamu kuhusiana na kinachotokea, lakini
그렇게 얌전하게 굴어.
아니야.
anaambia mimi siwezi kuleta shida.
몰라봐.
Si ndio eh?
시.
Eti bwana mdogo mimi nimekosea eh? Haya, sorry.
서비스 세요.
Ajusi,
네, 언니들 20.
wacha tumie zaidi ya dakika 10. Akamwambia haya, nitakuachia iwe mara mbili. Ha, Ajusi ukabomba sana. Haya sawa. Akamwambia sio duka lako hilo lakini. Eh? Kwa nini unajidai hivyo?
젊은 서비스 1시간이
Niambie ukweli. Ah, unafanya ujinga wakati huyu mtoto yuko hapa, pumbavu.
전
Masaa mawili yote. Akamwambia hapana.
들어왔을 때 시끌벅.
Mimi nawafanyia watu wote vizuri hivyo hivyo tu. Kila mmoja ninavyomfanyia na mwingine ndio hivyo hivyo.
다
Sasa hata kama biashara ni ya kwako lakini si nimekusaidia tu.
여기 콜라 두 병만 줘. 네, 알겠습니다.
Haya, niletee koka. Haya, nimekuelewa. Sio yeye ambaye anauza, yeye sio mwenye hiki kiduka lakini anafanya hivyo hivyo. Narie, wakati mwingine imba nyimbo kama hivi, sawa?
앞으로는 그놈은
Kaka yako ni mjinga, ni mjinga, akawa anamfundisha nyimbo, sawa?
언니 나
Imba na mimi akamwambia aka, wewe ni mbaya sana dunia. Aka, mbaya? Nani mbaya? Hivyo ndo jinsi inavyoweza kuwa.
무슨 소리야?
Maisha yanasonga. Akamwambia umesemaje?
아, 왜 난데없이 취업하냐?
아무리 생각해도 그 방법밖에 없으니까.
Anasema nachofikiria kwamba hii ndio itakuwa njia pekee katika situation kama hiyo.
보내야 할 거.
Mimi sasa hivi bado naendelea kufanya mambo yangu college.
보낸다.
Nitafanya hivyo basi, nitaweza kumtumia Yenso kule college na pia na wewe pia nitakupatia cha kwako, wala usijali.
성적 좋은데 대학은 가야지 꼭.
말했잖아. 현실적으로 불가능한 걸로
Nilishakwambia kwamba sitaweza kufanya hivyo. Wacha iendelee kuwa kama inavyotakiwa kuwa, kaambia dadae.
가서
Basi wewe fikiria unachoweza kukifanya kitu gani. Mimi nitapata pesa yangu kule college.
만만하게
Anaambia cheni basi kitu ambacho mnakifanya.
할 수 있는 거야.
Nalishawaambiaga kwamba msifanye kuwa chini yangu.
했다고?
어떻게든 해낼 테니까.
Unataka kunisupport? Akamwambia ndio.
딴 생각.
Lazima nifanye hivyo kwa sababu ni kazi yangu. Nimefanya hivyo kuanzia unapoanza kusoma mpaka sasa hivi kwenye masomo yako ni mimi nahitaji kusupport.
그 노래 하지 마.
Hawa ndo wale ndugu zake wawili.
그리고 언니 찡이야?
Nari, sio sawa, si ndio eh?
아니야. 메롱.
Basi Nari akawa anajaribu kumtania dada yake kwa kile ambacho alikuwa anakifanya ndani ya nyakati hizo.
이 얘긴 여기서 끝내는 걸로 한다. 두 번 다시 이 얘기 꺼내면 니들 나 만만하게 보는 걸로 알 테니까.
Sasa anaambia basi mimi nitaamini kile ambacho mnaweza kukifanya kwa ajili yangu. Itakuwa ni jambo jema tu. Maana yake ni kwamba kila kitu kitakwenda sawa kutokana na kile ambacho wanataka kukifanya. Sasa je, jamaa alifanya kazi zake mbalimbali. Leo katika gorofa moja walikuwa wanafanya kazi ya ujenzi. Chali wanamuita Yoyi. Fanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake watatu. Haisei. Wakati huo yule mdogo wake wa mwisho yeye yuko ametulia tu anacheza cheza na mdoli, akawa amekalishwa pale. Anasubiria kaka yake amalize kazi. Kaka!
오빠 흙먼지 투성이라.
Kaambia ndio hivyo bana.
나도.
Kwa kuwa tayari nishamaliza kazi sasa hivi kila kitu kitakwenda. Kaambia hata hivyo nilikuwa najua. Ha, ulikuwa unajua? Basi Nari, tuenze tukale. Haya. Wanakwenda kwa ajili ya kupata chakula. Ni hapa hapa site. Jamaa anaenda kupata chakula yeye pamoja na mdogo wake pale pale site. Haya, kaa hapa, kaa hapa tuweze kupata chakula.
자,
Haya, mkalishe mtoto. Wakakaa yeye pamoja na mdogo wake ambao wanamuita Nari. Haya, kula chakula kidogo. Kitamu eh? Haambia kwa sababu ya Nari umefanya vizuri sana. Kaambia useme kitu kama hicho.
나는 줄.
Huyu ni mtoto mzuri sana.
고맙습니다.
Yaani hata azunguki zunguki kwa ajili ya kusumbua watu. Akaambia basi kesho utapumzika.
오, 여기 사장 센스.
Ah bwana we, president usijali, kumbe na wewe uko hapa.
내일은 나도 그냥 사우나나 가야겠네.
Kesho basi nitakwenda sauna huko kwa ajili ya kufanya kila kitu. Haya, kula kula chakula kitamu eh?
나리 고기 줄까?
Si chakula kizuri? Akaambia ndio. Basi mambo yakazidi kusonga mbele hivyo hivyo. Lakini
구경 가자.
밟혀 죽어요.
Kesho pia tutaenda sana wote. Akamwambia hapana.
못 들었다.
Sijawahi kuona, sijawahi kwenda hata siku moja kuona World Cup. Inawezekanaje? Nari, si tutaenda wote kuangalia World Cup eh?
놀러 가고 싶지 않아?
Sasa nipe support basi tukubaliane. Akamwambia sema ndio au hapana. Akamwambia kwa hiyo tutaenda. Akamwambia ndio. Sasa Nari anambia basi, kaka kweli hata mimi nataka kwenda huko eti.
가자.
Sasa hebu sema, ameniambia niseme ndio au hapana? Hebu niambie nisemaje? Ndio au hapana? Basi siku ya leo walikwenda kushuhudia mpira fulani. Kuna mechi zilikuwa zinaendelea. Wao walikwenda kwa ajili ya kushuhudia. Wow, mambo yalikuwa mazuri sana.
이게 응원하러 온 거냐, 놀러 온 거냐?
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa sapoti. Anaambia ni nafasi ya pekee ambayo wewe mjinga. Unanifanya kweli nijisikie vibaya, haki ya Mungu wewe.
후회도 없는 놈.
Yaani ningejua kama ndo hivi, sijui ningefanyaje hata. Hebu nipatie kidogo haya. Jamaa alikuja kwa ajili ya kufanya biashara. Yaani kila anapokwenda ni nafasi ya yeye kufanya biashara, kujipatia pesa. Hata kama wengine wamekuja kwa ajili ya kuenjoy, lakini kwa upande wake anahitaji kuitumia nafasi hiyo kuweza kupata pesa. Yeye anafanya biashara, watu wanashangilia mpira ama soka la South Korea. Mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Naam, namna hiyo.
야, 너 이...
Picha safi kabisa wanaita Ugly Alert na The King of Fingers kama kawaida katika 0753657787. Unazidi kunipata hewani ili tuweze kusababisha mambo kama kawa kama dawa. Na Yusufu Idrisa Machipsi, brother kama kawaida. JJ International Jafari anazidi kusababisha. Pumbavu kabisa. Huyu jamaa kweli. Acha basi, tulia basi nuna. Mbona unafanya hivyo? Kaambia wewe si ndio ulianza ulianza? Nimewambia tayari, nimeshasema jamani acheni. Mara inauma inauma. Oya oya. Vipi? Wateja wako hapa? Sawa sawa. Haya. Naomba nipatie 5 hizo. Nimekuelewa. Basi nitakuonyesha zote. Naonekana na miaka mingapi mimi? Unavyoniangalia na miaka mingapi? 20. Pumbavu, na miaka 18 tu mimi.
뭐예요?
Kwa hiyo naonekana mzee sana. Kaambia hamna, macho yangu yanaonekana yanaona vibaya ndo maana samani.
못 사겠.
Usinifanye, huwezi kunifanya nikawa na furaha. Kaambia usijali. Mteja kweli na furaha sana.
지만?
Kaambia basi nashukuru. Maana hakika hata mimi nilikuwa na furaha sana, siku yangu ya furaha. Haya, nipatie hivyo vitu. Haya, ngoja nikupatie. Vizuri vizuri. Haya, kamata. Kaambia mimi nilizaliwa kwa ajili ya vitu kama hivi bana. Nitakupatia zingine mbili tena za bure. Haya, asante. Haya, asante. Kumbe yule binti Nuna akawa anaona wivu. Jamaa akawa anaangalia. Kweli kweli. Anaonekana kama mwenye miaka 20 lakini ana miaka 18. Tu kuna tofauti gani? Hata mimi sijui wanawake jinsi mlivyo nyie. Gong Junsue. Kaambia ndio. Na mimi naonekana miaka mingapi? Kwani wewe si 25 wewe? Pumbavu. Wewe unaniona mimi mzee kabisa? Nakuuliza tena mimi naonekana na miaka mingapi? 15, 15. Kaambia unanitania eh? Unanitania nimekwambia. Haya, surrender, surrender, surrender haraka. Haya, nimesarenda. Haki ya Mungu nimesarenda. Gong Junsu anaambia Nari, kuja kuangalia Nari hakuwepo. Sasa kumbuka hapa ni kwenye mechi alafu kuna watu zaidi ya 3,000 mpirani hapo, alafu Nari haonekani. Wakaanza wao walizingatia michezo wakamsahau mtoto Nari. Nari akapotea kwenye mchezo huu hapa. Na ni mdogo wake pekee amemlea kuanzia akiwa mdogo. Nini kitakachoweza kutokea katika sehemu ya 6? Hii hapa ni sehemu ya 5 The King of Fingers kama kawaida. Na ni picha safi kabisa wanaita Ugly Alert. Mitaboni DJ Six Fingers kama kawaida katika 0753657787. Picha safi wanaita Ugly Alert kutoka Full Respect Family. Twende katika sehemu nyingine wanaita sehemu ya 6. Tujue itakuwaje kuhusiana na yule mtoto ambaye wanamuita Nari ambaye tayari alishapotea. Itakuwaje?
네?
Atapatikana mtoto Nari au itakuwaje? Twende katika sehemu ya 6 hii hapa. Bila kusahau niko na brother JJ International Jafari kutoka Marangu kule Kinapa.
너보다 5살.
Lakini picha hii ni special kabisa kwa ajili ya Never Give Up Video Library pamoja na dada Nasra kutoka pale Dar es Salaam.
결혼해 주시죠.
Yeah. Sambamba kabisa na Rafia Studios wanapatikana kule Pasua mwisho wa na watu wengine kibao wanaozidi kusababisha ndani ya picha safi wanaita Ugly Alert. Twende katika sehemu ya 6 ya kigongo kitamu kabisa. Hii ni zaidi ya King of Baking, yani mara 7 ni shida.